Guys, it's a girl Faith Brandi kama kawaida ndani ya Sawa Media and all online media platforms hapa hapa Mombasa, tuko Moi International Airport. Tumekuja kureceive Janabi peke yake. Yaani huyu msanii amefanya Ohangla imeweza kujulikana kila mahali. Basi ataweza kutuelezea ameweza kufika Mombasa kwa ajili gani, sababu gani, nani amemleta, inakuwaje Prince Indah, mambo?
Niko poa sana, niko fresh.
Luku imeweza beach beach vile.
Asante. Ndio hiyo mambo.
Nani amekudress?
Kama kawaida Bolo Bespoke. Yeah.
Wow. We are in Mombasa. Why are we in Mombasa?
We are in Mombasa for Le Grand Luo Festival. Yeah. The biggest event for the first quarter of 2024. Yeah.
Wow. What are you expecting? Because last time you also saw Legrand, you were still the artist who was big, who really performed in Luo Ohangla, and this time still you are the one too.
Unfortunately, last time I didn't perform. I was not there.
Oh, it was the Luo, the other one, yeah.
Yeah.
Malaika.
But this time round, Janabi is around. So you know what happens when we are around. Yeah.
Prince Indah, karibu sana Mombasa and when I checked kwa YouTube page yako niliona kuna ngoma ambayo umerelease I think a month ago inaitwa Nyar Jaduong. Am I right?
Nyajaduong. Yeah, Nyajaduong.
Yeah, maybe tell us about Nyar Jaduong, manake hiyo ni ngoma ambayo imepata viewership nyingi sana pale YouTube.
Over 2 million.
So yeah.
Nyajaduong ni content nzuri sana tena yaelimisha. Yeah, sisi vijana unajua tunapenda zile vitu zinakuja kwa haraka. So tukichanganya na mapenzi hayaendani. Ndio kwa maana niliamua kutengeneza huo wimbo ama kutunga huo wimbo Nyajaduong. Yeah.
Prince Indah, tukiweza kuangalia kuna mtu ambaye ameweza kukashifu pale nje kuhusiana na nyimbo ya Nyar Jaduong. Ameweza kusema wasichana wengi sana watoto wa shule wameweza kuoana kule nyumbani. Wajaluo haswa sana, inasemekana hiyo nyimbo ndio imeweza kufanya watu wameweza kuoana. Wewe kwako una semi gani? Akasema uweze kutoa nyimbo nyingine at least watu waweze kuendelea.
I think hiyo si kashfa bali ni sifa cause tunataka watu waoane. Hiyo ni sifa na hiyo ni sifa nzuri. Vijana waanze kutengeneza mafamilia mapema.
You have been the king of Ohangla for quite some time. And do you think maybe hii ngoma yako itafika time maybe utadiverse, utafanya maybe gospel? Manake nilisikia in one of the interviews Prince Indah kwamba wewe ni mtu ambaye umeokoka sana. So maybe tutarajie maybe some days you do some gospel music ama vipi?
Okay, tunaweza fanya gospel but si kudiversify per se kwenda kwa gospel music. Bado tutafanya tu secular, lakini kwa hayo yote tunamshukuru Mungu kwa njia zote.
Si ndio? Prince, tukiweza kuangalia kuna nyimbo ambayo uliweza kutoa wewe Okello Max na Nadia Mukami, na tukiona hapo hivi Mr. Kede aliweza kuizungumzia sana, na wewe pia ukiweza kujibu ya kuwa umeshasikia na next time utafanya kitu kingine. Labda wewe unachukuliaje kwa mafans wako?
Sikujibu eti next time nitafanya kitu kingine.
Ulijibu vipi?
Mimi nilisema umejua mziki ladha wake ni kupeana sound tofauti tofauti. Huo ndio ladha wa mziki. Ukiangalia wale wasanii wakubwa, wale wasanii waliopita, wale wakubwa, wale waliobobea, hawafanyi sound moja. So mziki ladha wake ni kufanya sound tofauti tofauti. Na tutazidi kufanya hayo. You people should expect more. Na tutazidi kufanya ma collaborations ndio zinainua mziki yetu. Saizi watu wanajua Prince Indah nchi nzima ama East Africa, Juu ya diversity. Kwa nini? Tulivyofanya ngoma ya Adhiambo, tulivyofanya Terry Dala na Khaligraph Jones, tukafanya hiyo ngoma ya Nadia Mukami, inafanya watu wengi wanajua Prince Indah. Sasa watu wakishajua Prince Indah, ndio sasa tukitoa ile mziki ya Ohangla, watu wanaipokea kwa maana wanajua kazi ya Prince Indah. Yeah.
Ohangla ni ngoma ambayo inasikika outside Luo cultures pia sana sana. And maybe kuna hii new wave ya music inaitwa Arbantone. What do you think about Arbantone?
Arbantone ni mziki mzuri, ni vile haina lifespan na Haina lifespan.
Haina nini?
Aje.
Ni vile wakijaribu kufuse na I think wakijaribu kuembrace culture itauza zaidi.
Prince, tukiweza kuangalia Ohangla, it's another type of music mostly in Kenya yenye sahii imeweza kukubalika sana. Ukiweza kuangalia mtandaoni, a lot of people really asking about Luo music and you and other Luo artists wameweza kutake it to another level, right? Si kama kitambo venye Ohangla ilikuwa. You winning a Pulse Awards was a good thing, right? Sasa utaweza kuambia nini watu pale nje? What will you really really change to bring Ohangla music more and more from, I mean, hata outside kufanya collabo?
Okay, there's a lot that is in store right now, and we are working tirelessly behind the curtains to make sure that we take this beautiful genre to the next level.
Any collab are we expecting from out of Kenya?
Of course kuna makolabo tunafanya. Naomba tu mtulie, juu mambo yanachemka.
It's your first time to meet Mr. Kede here. Mr. Kede, how are you?
I'm good, I'm good.
Nasikia ujue Kizungu.
I can speak Kizungu. Yeah, those are that's internet propaganda.
It's your first time to meet Prince Indah. Sasa umekuwa ukizungumza sana, watu wamekuwa wakisema pale mtandaoni, huyu anamkashifu sana, anamzungumzia sana Prince Indah. Ehe. Mambo mengine. Sasa hebu tueleze, wewe unafilaje kukutana na yeye?
Ah, sasa azungumze, azungumze.
But ile ni tu tunafanya content and Prince Indah is doing a very good job. He's trying to put Ohangla ivuke border and he's doing a great. So to me, I'm just trying to push his content ivuke border. Yes. I don't have any problem with Janabi. He's our king and we all of us, we are behind him. Yeah.
Okay, labda sasa unaweza ukamwambia nini?
Oh, naweza tu kumu-encourage afanye kazi kwa bidii, afanye kolabo za nje, Ohangla iende Nigeria, and that's what I want. Ukiona hizo content zangu namwambianga tunataka Ohangla iende mbele, iende South Africa, iende Nigeria, iende Uganda, iende Tanzania. So ili iende huko lazima afanye kolabo venye umemuuliza Prince Indah, do big collaborations, tafuta Diamond, tafuta watu wengine, wewe ndio tunakutegemea. Tunataka Ohangla isikizwe mpaka USA ndani mpaka Urabuni. That's what we need.
Mpaka?
Urabuni huko ndani Asia.
Uarabuni.
Warabuni.
Sasa labda waweza kutuelezea Mr.
Uarabuni.
Kede, kando na Prince Indah, of course sasa kuna wasanii tajika sana ambao wameweza kutokea kwenye Ohangla cause of course Ohangla inasikika sana.
Yeah.
Labda wasanii wagani, tutajie wasanii labda wawili tu ama watatu wale ambao unaona wana join Prince Indah soon.
Upcoming artist.
Wale ambao wamefikia almost level yake.
Wako wengi, wako wengi kabisa. Yes, all of them are good, but lazima wakae nyuma ya Indah waonyeshe njia. Yes, yeah.
Kama nani? Wataje, tutajie
We have Kaka Talanta is doing good. We have also Elvis Kadori and we have also this small boy called Aruji Chogo is also coming. Yes, yeah.
Okay.
Yeah.
Alright. Prince Indah, umekuwa ukipatia sana wasanii wengi sana platforms. Tukiweza kuangalia ndani ya Malaika Festival, of course umezunguka almost I mean several counties. What is really pushing you up so much kufanya Malaika Festival?
Oh, tunataka tuzidi kufanya Malaika Festival na kile ambacho kina tufanya tufanye Malaika Festival ni kuwapa wasanii wetu platform. Yeah. Hii platform ambayo niko nayo na nataka ni expose wale wasanii wetu wale ambao wanaanza. Hakunaga msanii mdogo, ni vile mwingine anaanza mbele ya mwingine. Hamnaga msanii mdogo. Kila msanii ni mkubwa. Yeah.
Okay. Mr. Kede, kabla tujaruka kwa event organizer wa siku ya leo, labda tukiweza kuangalia kuna mambo mengi sana waga yanasemwa sana mtandaoni kukuhusu, kwa wewe unakashifu sana watu na wengine wanatokea kukutusi kulingana na yale ambayo unasema. Labda ungependa kuambia nini mafans wako?
Mafans wanafaa waelewe watu kama sisi tuko, even if you go to Tanzania, watu kama sisi tuko all the whole world. So unajua wanaelewa ati tukikashifu watu wataki. Just hiyo ni kuwa promote in other way, unanielewa? Lakini sisi hatuna enemy ati sisi hatuelewani na hao. We are just doing content to promote our musicians, so we don't have any problem with our musicians.
Now that Prince Indah is here, juzi tukiweza kuangalia Elisha Toto aliweza kufanya interview na akaweza kusema kuwa namkubali sana Prince Indah, kuwa Prince Indah ndiye ako top. Wewe unaweza ukazungumziaje? Unaonaje msanii ni sawa kukubali hivyo?
Actually, currently Prince Indah is ako top. Mimi si msanii, lakini currently according to what we see, Prince Indah is our king and that's the reality. Yeah, mi kama content creator. Yes, Prince Indah is the king. Yeah.
Talking about KRG The Don, tuliona uliweza kuzungumzia KRG The Don kuwa yeye hana pesa, KRG The Don ni mtu ambaye haeleweki. Inakaaje hiyo?
We umewahi ona Prince Indah akipiga kelele kwa ma street? Hujawahi ona mtu wa kelele hana kitu, yule si msanii, hiyo ni ukweli.
Kwa hivyo KRG The Don hana do.
Pesa, yule anaya magari akienda nayo kwa street. Yes. Anaya magari. Msanii ni watu kama Prince Indah, unaona anafanya music inaenda. Nyar Jaduong' sasa iko over
2 million.
2.9 million.
2.2 2 plus views, inaenda 3.
2.9 million plus.
Hebu niambie ngoma ya KRG iko 1 million. Alijaribu akatoa yule na nani anaitwaje yule Mjamaika? Conscience. Imekwama pale 500.
Anaitwa
Sasa imagine sasa Prince Indah afanye collab na Conscience. Prince Indah yule 10 million within one week.
Afanye collab na nani?
Conscience. Internet hiyo ni 10 million.
Si ndio?
KRG amejaribu na Conscience 5 500K 2 months. Nyar Jaduong' imetoka less than one month 2 million.
Kuna swali huko? Yeah, okay.
Hello, Prince Indah, kwanza nikukaribisha Mombasa. Kuna hii wimbo yako kuna 2.7 million views on YouTube. Last I checked on yesterday. Unajiita Nyar Jaduong. Na ilidirectiwa na director shupavu sana hapa, Anguka David.
Daudi Anguka.
So kuna watu pale kwa comment wanasema kwamba wanauliza, watu wengi wana comment wanasema, "I relate to this song. It's a good time I have a heartbreak, I'm listening to this song." Je, without director mwenyewe kwanza kucomment, hiyo wimbo ulidirect kwa your personal life ama kitu umetazama kwa marafiki ama it's just an idea ama it's just an experience you ever had about maybe heartbreak?
A point of correction, iko 2.9 saizi. Ah, director, njoo. Nataka director ndiye ajibu hiyo.
The only Daudi Anguka we have.
Yeah.
Unajua paka niombe ruhusa Fidel, naweza ongea? Sije nikachajiwa pesa.
Fidel, anaweza zungumza?
Ah, asante. Idea tukifikiria ni concept ambao tulikuwa tunaangalia vitu ambazo zina happen kwa real life, na ni concept ambao kila saizi kila mtu aongelea mubabas, si ndio? And kwa life hakuna kitu kipya, ni jinsi ambavyo mtachukua concept muweze kuimake watu wa relate nayo. So nadhani tulikuwa na Prince Indah na hii video alinisumbua sana. This is hivi ndo nataka Daudi tufanye because unajua kazi zangu ni kutengeneza sinema, si ndio? Na mimi pia nikamwambia if naenda kuwakia hii music video, pia mimi nitakutengeneza sinema. Si kwa ilikuwa sitengezi music video per se. And kwa ajili nao tukaangalia vitu gani za sumbua watu saa hizi, ndio maana kwa concept waona dem amepelekwa date, jamaa anataka kwenda ku propose, lakini kuna boss amepiga simu, na boss akishapiga Mombasa wanasema boss akataliwi, si ndio? Ukaona akatoka na hivyo ndo vitu vikaendelea. So ni vitu ambazo tuna relate nazo si kama vijana, na ni vitu ambazo tulikuwa tunataka watu wakiangalia ile song, mtu apart from concentrate na music, kuna pia sisi tuna tell a story kwa ile music, na ndio maana tukaamua kufanya Nyar Jaduong' na ikapokelewa vizuri.
Are we expecting more projects from you too?
A last question. Last question relating to that, ni kidogo. Kulikuwa na mjadala wa Eric Omondi anasema play 75 music, 75% music. Na vitu ambavyo walikam nazo wakasema ni ya kutibu muziki wa Kenya ni kukuwa na good music ni nini production in terms of video. Hiyo ni swali nitawapea nyinyi wawili. So saa hii ulifanya muziki poa na what kama as a filmmaker na as an artist, what are you looking forward nyinyi wawili kuincorporate that we have good nini Kenya visuals like Nigerians, like in Tanzania?
What's your future and what's the artist's future in terms of visuals?
Okay. Music is a weapon. Na film na music ni vitu zina combine na? Na unapata ili uwe na a good visual lazima uwe na music score. Now mimi na ndugu yangu hapa kitu ambacho sasa tunajaribu kumake ni kuwa cause Nyar Jaduong' kumbuka ina part 2, ni vile mjui. Music video yake inakuja Nyar Jaduong' part 2. So we are going to tell a story. Ile ilikuwa ni part 1. Silisha ule jamaa amemwangalia kwa hospital. The next concept ambayo tushaanza tengeza pitch deck, tumekuwa na conversation. Part 2 ambayo inakuja ni music, tunaenda ku create, inaenda kuwa kama ni concept. Umeelewa? Inaenda kuja in terms of sequel. Sequel 1, sequel 2, sequel 3. I think tunailook at sequel 3 ndio tumemaliza concept yetu ya story. So kitu ambayo ina make ni kuwa tunaingiza film into music videos so that audience wazidi, because leo hii utaangalia Nyar Jaduong' mara 10 kwa ajili ya nini? Wa understand story na music ni tamu. Si hizo vitu viwili zina combine. Na ukiangalia watu wengi walisupport. Kede leo umesikia amekwambia nini? Unajua Kede alichambua sana music video. Lakini leo Mr. Kede amesema ile kitu ndo best. Yamaanisha alikuwa ameipenda, lakini lazima pia ni vizuri kupata criticism kwa different people. Na mimi kwa na enjoy by then nikitumiwa hizo vitu nasema huyu mtu sikujua ataishi Mombasa, nilijua Kede yuko Kisumu. Kumbe huyu mtu yuko huku Mombasa bwana. Yeah.
Okay. So are we expecting more projects from you too?
Of course.
Janabi, tuambie.
Of course.
Ama utamwacha director wetu kutoka Mombasa?
Huyu ndugu yangu.
Okay. Okay, back to you, Fidel. How are you?
Fine, thank you.
Yeah, congratulations on what you're doing, mostly organizing the event here in Mombasa.
Thank you.
Tell us, what should we really expect tomorrow?
I think what we should expect is Le Grand, something big. When you say Le Grand, we mean something very big. That's why this time lineup pia mmeiona is for A-list artist ambao tunaangalia katika Ohangla. Sisemi kwamba wengine sio A-list, lakini waliowakilisha wale A-list artist wa Ohangla tumejitahidi wawe katika Le Grand. So from the performance, from the setup, from the sound, reception na kila kitu as a package will be Le Grand.
Kwa mara nyingine tena mmefanya Le Grand Festival hapa Mombasa. Maybe hebu tuambie mbona ikuwa any other county apart from Mombasa?
Unajua sisi ni taasisi na taasisi unakuwa na mipango. Ukishakuwa na mipango, mnajua mnaangalia soko linataka nini na wakati gani. Kwa kipindi hichi Mombasa bado walihitaji chakula kingi. That's why mnaona Janabi anakuwa na show zaidi ya moja Mombasa na wengine pia wanakuwa. Soko la Mombasa ni pana na ni sehemu ya starehe na burudani. Tumeona tulete Mombasa, lakini tukitoka hapa tutakuwa tunaelekea Nairobi na tukitoka Nairobi tunaelekea Kisumu, ila tutatangaza tarehe na muda ukifika.
Tukiona pia umeweza kuhusisha TikTokers this time. Na TikTokers ni watu ambao waga wanasaulika sana, lakini this time tunaona umeweza kuwahusisha. Labda uweze kutuambia kwa nini ukaamua kuhusisha TikTokers na pia Janabi ndo awe wa mbele.
Unajua entertainment ni uwanja mpana. Kama Janabi anasimama kwa usanii, Brother Daudi anasimama katika mambo ya cinematography, kina Kede wanasimama kwa nafasi yao ya kuchachisha na kupush pia content kama sehemu tu ya kugawanya sinia, kila mmoja ale kwa namna yake. Kwa hivyo mimi niliwashirikisha mwanzo kama watu wa Mombasa, kwa sababu event ni ya Mombasa na wanastahili kuwa sehemu ya ile shughuli ya Mombasa. Pili pia ni sehemu tu ya kugawanya riziki kwamba hao ni TikTokers, mimi ni event organizer, Janabi ni msanii, Daudi ni cinematography na wengine na wengine ambao pia hatuwezi wataja hapa, ili tuwe sehemu moja kwamba tunashirikiana event kuwa successful.
Kumekuwa na events nyingi kama hizi, lakini kwa sasa hivi je, ni utofauti upi yenye itakuwa pale nje?
Ya utofauti kama nilivyosema awali, from the performance itakuwa tofauti sana na matarajio ya watu wengi. That's why Janabi amejipanga na amekuja leo. From the setup mtaona tofauti. From the I mean, ambience ya stage mtaona tofauti. From the reception pia watu watakaowapokea, chakula pia kitakuwa tofauti. So karibuni
Au sio?
Chakula kipi?
sana. Chakula, of course, we are celebrating Luo culture. So tumetengeza Luo cuisine.
Kama gani tutajie?
Of course, tuna alia, tuko na dek, apoth, anyulu na zingine.
Inda utakula gani?
Omena.
Omena.
Omena, yeah.
Okay, thank you so much. Prince Indah, kabla hujaenda, labda uweze kutuambia wasanii wengi sasa wametokea sana wa Ohangla. Tuambie labda ni msanii yupi ambao unamkubali sana, unaona anakuja vizuri kwenye industry ya Ohangla.
Wasanii ni wengi wanakuja vizuri.
Tutajie baba mmoja tu, mbona unataka kutuacha hivyo?
Sasa wote ni washikaji wangu sasa.
Maybe ni yupi mwenye unampenda, mwenye favorite?
Tutajie tu basi, tutajie watatu ama wawili, watatu ama wawili.
Na sitafanya hivyo. Wote ni washikaji wangu na ninawapenda wote.
Yeah.
Sawa, kuna mtu hapa hivi ana swali. Ngojea Prince Indah, kuna mtu hapa ana swali.
PRINCE Indah, interview fulani nikiwa na Mashpula hapa, aliweza kukashifu sana akasema kwamba wewe sio msanii mkubwa, labda ungekuwa na msanii kubwa ungekuwa na support, ungekuwa na studio yako na support wasanii wadogo. Kiwewe ukimwangalia Mashpula huyu hapa karibu, unaweza mwambiaje?
Okay, kukuwa na studio si shida. Kupata producer ndio shida. Studio si shida. Wasanii wengi wako na mastudio hapa, lakini hamna wale maproducer wazuri. So the moment nitapata wale maproducer, ama ukijua producer yeyote ambaye ni mzuri, mwambie ajitokeze anitafute, nimpe kazi.
Nimpe kazi. Si ndio?
Studio ipo. Ni vile hatujapata producer mzuri. Mi ni msanii, mimi mwimbaji, mimi sijui mambo na production. Na lazima pia tuwa promote wale maproducer wetu ambao wanatoka chini. Sasa mimi nikifungua studio, hao watakula vipi? Sawa, lazima tujaribu kuwei.
Ongea na mafans.
Ambia mafans wako kitu.
Tushawasili Mombasa na kesho ndio ile siku. For now tunaelekea Malindi, Club Comeback. Lakini kesho ndio siku, main day. Kesho ile kivumbi tutaweka huku Mombasa, itabaki kama historia.
Au sio?
Yeah.
Sawa.
Wild Waters kule Nyali.
Kiingilio shilingi ngapi? Labda utuambie, organizer.
Of course kiingilio tumejaribu kwa sababu tunafanya executive edition.
Sisi kwa Wajaluo hatuangalii kiingilio sana.
Tutumie kiingilio. Nini?
Yeah. Kuna wale wanaangalia kiingilio,
Viingilio.
Aki please, zima kamera.
viingilio na sisi ukishafika wanakuambia tu we ingia, we ni VIP,
Pesa ngapi?
Wewe
we njoo, hautakosa kuingia.
karibu sana.
Asante sana. Mr.
Thank you so much.
Kede, tukimaliza na wewe, uliweza ukashifu sana ile album launch yake ni Emma Jalamo.
Asante.
Ukasema kuwa labda usogee hivi kidogo. Songea be kind. Ukaweza kusema kuwa Emma Jalamo anatoa pesa kwa stage sana. Hebu tuambie inakaaje?
Hakufanya poa.
Hakufanya poa, eh?
Yes. Yes, hakufanya poa.
Hakufanya poa. Eh?
Yeah. Yeye alienda, hakufanya poa.
Sawa basi. Hakufanya poa. Sawa. Shukrani.